Kwingineko, polisi wanachunguza kisa ambapo kijana mmoja alipatikana ameuawa katika eneo la Kambi Moto mtaani Langata. Kijana huyo Jackson Mukundi anadaiwa kuuawa kwa madai kuwa alitoweka na pikipiki ya mwajiri wake kwa siku 2 bila kumlipa pesa zake. Kama anavyotuarifu Francis Ode, familia yake sasa inataka haki.
Picha yake Jackson Mukundi katika lango hili inatukaribisha eneo alikokuwa anaishi kabla ya kukumbana na mauti yake katika mtaa wa Kambi Moto Langata. Ndani tunakutana na familia na marafiki wake wakiwa na huzuni. Binamu yake Kennedy Kariuki na rafikize wanasimulia matukio kabla ya kifo chake.
Nilikuja nikapigiwa simu saa 6 usiku kuambiwa kijana anapigwa, akatumanisa watu kwangu watatu, watu watatu. Nikaogopa hiyo saa 6 kutoka nje juu vita nasikia ni mafaite, sasa toka nikiwa peke yangu.
Kulikuwa na dent mingi sana. So mi kama nikiwa peke yangu singeweza kutoka. Hata kama ni wewe unachunga hizi ni gari za watu, huwezi toka nayo. Sina uwezo wote. Lakini kama jirani wangetoka
Wakidai kifo cha Jackson kilitokana na biashara ya mwajiri.
Anakuwaga tu na pikipiki. Mimi namuona tu mara mingi ako na pikipiki, anatumwa mzigo analeta.
Pikipiki venye alikuwa amempea pikipiki akaenda nayo kama siku 3 hivi 4. Sasa venye kumrudishia pikipiki, sasa hiyo ndio furugu ilianzia hapo.
Hii pikipiki ilikuwa wanaendesha na huo mjamaa. Alikuwa anaendesha, anabeba huo mjamaa. Sasa nisikia ati si hiyo pikipiki ilipotea. Huyu sasa kusema ati sijui aliye naye wapi, aliye naye kidogo alafu akarudisha. Sasa nikashangaa ati na kwa nini pikipiki imerudisha na mbona anaua huo kijana? Ilikuwa nini mbaya?
Inadaiwa kuwa vyumba vya kukodisha vya mshukiwa vilibomolewa na wapangaji kuhama.
Nilipiga simu aliniambia usipige simu ya upuzi. Huyo tulimuua na tukamsika. Alikuwa amemfungia mpaka kwa hiyo mlango na ndani. Hii niliona hapa ni kama chuma walikuwa wamemgonga hapa, nikaona kuna kashimo iko hapa kama ya msumari hivi. Hii mguu ameiweka ndani yote ni kama amefunja funja. Alafu kijana alikuwa na operation, ni kama alimkanyanga tumbo.
Mwili umehifadhiwa katika makafani ya City huku familia ikidai haki.
tupate tu haki, alafu tusaidie, sababu hatuna uwezo hata kwenda kumpumzisha. Hatuna uwezo yoyote. Babake pia hana uwezo, ni mzee, hana uwezo yoyote.
Hata sasa hii hata sisi tumeogopa pengine atakuja atuue.
Baada ya kifo cha Jackson Mukundi eneo hili, sasa familia inaomba haki iweze kutendeka huku mshukiwa akiwa ametoweka. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Langata, Nairobi.